Manfaa, tunakwenda kutazama manufaa ambayo yako ndani ya Qur'an kipindi hichi kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni muhimu tu kwako wewe, ikibidi kipindi hichi huwa unakifuatilia, hata ikibidi unakuwa na kalamu na karatasi, kwa sababu kuna mambo ya muhimu sana unaweza ukaandika yakakusaidia kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naam, tunasema ndani ya Qur'ani, nataka nikuoneshe leo kidogo tafsiri inavyoweza kubadilika kwenye Qur'an hii. Kipindi kijacho nitakuonesha hadithi ya Mtume Muhammad, hadithi ya Mtume ambaye alisimulia Bibi Aisha. Nitaiweka hapa kipindi kijacho kwa ukamilifu wake. Bibi Aisha, Mtume aliingia ndani akapata Bibi Aisha akiwa na mama mwingine ndani kwake Mtume. Nitakusomea hadithi hii mpaka silsila zake zote, ni hadithi sahihun, haina mushkil wa aina yote. Tena sio sahihu tu, sahihu lidhatihi, kwa sababu pia hadithi sahih ina pande mbili, aidha iwe sahihu lidhatihi au sahihu lighairihi. Sasa hii tunaizungumza ni hadithi sahihun lidhatihi kwa mujibu wa ilmu la hadith inasema hivyo. Kwa tunasema hadithi hii nitaileta kipindi kijacho, kwa maana nataka nikutajie sehemu ndogo tu ya mwisho, ili kipindi kijacho nitataja yote kwa ukamilifu wake. Sehemu ya mwisho, wakati Mtume kaingia katika nyumba yake kwa Bi Aisha, anapata Bibi Aisha na mwanamke mwingine wako wanafanyiana ruqya, wanasomeana, yani kuna mama yuko anamtibia kwa kufanyia kisomo. Sasa alipoingia Mtume ghafla, wakapatwa kidogo na hofu kwamba Mtume kaingia, amekuta tuko tunafanya hizi ilaji, Mtume atasema nini? Wakawa kimya, wanasikiza Mtume anasema nini. Sikiza kauli hii ambayo ndio nilikuwa naikusudia mimi, ambayo kipindi kijacho nitaiweka hadithi nzima kabisa na kuweka silsila zake. Akasema Mtume akawaambia, alijiha bikitabillah, alijiha bikitabillah. Hii sentence ndo sentence ambayo Mtume alimalizia kwenye hadithi, alijiha bikitabillah, kwamba usiwe na wasiwasi, endeleeni, endelea kumtibia kwa kitabu cha Allah, kwa maana ya Qur'an al-Karim. Alijiha bikitabillah. Sababu ya Mtume kusema alijiha bikitabillah, kwa sababu Mtume ametaja bikitabillah, wasomi wakasema yani hii ni amma Rasulullah walam yakhtassu fi al-Qur'an al-Karim. Mtume ni kama vile amesema Qur'ani nzima ni shifa, Qur'ani yote. Ndio maana hakufanya ikhtisas, hakuchagua Mtume kwamba alijiha biyasin, alijiha biqul huwa Allahu, alijiha bi alam nashrah. La, Mtume anamwambia alijiha bikitabillah, kwamba mtibu, endeleeni kufanya tiba ya sheria kwa kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala ambacho ni Qur'ani. Yani aama Rasulullah, Mtume amehusisha kwamba Qur'ani yote sura 114 kuanzia sura ya mwanzo mpaka sura ya mwisho, Qur'ani ni tiba, ni shifa, unaweza kuitumia ikiwa utakuwa na maarifa na siri. Kaitumie Qur'ani yote kwa ujumla wake, na wala sio sura baadhi baadhi, wala sio aya baadhi baadhi. Qur'ani yote kwa mujibu wa Mtume amesema alijiha bikitabillah. Na hapa tunajifunza kitu kikubwa sana, alijiha bikitabillah. Ndugu yangu, kwa kuwa watu tumekuwa katika mazingira ambayo hatuifuatilii hii Qur'ani katika upande ule wa shifa, tunashindwa kupata faida. Maskini ya Mungu, tunahangaika na mitihani ya kidunia, wakati Allah ametuletea kitabu chake kitukufu Qur'ani, tunaweza kuitumia vyema na tukaondokewa na matatizo ambayo yangeweza kutusumbua. Sasa nataka nikuoneshe namna tafsiri ya Qur'ani ikitafsiriwa kishifaa inabadilika kabisa. Tafsiri hiyo hiyo ikitafsiriwa kirahma inabadilika kabisa. Yaani unaweza kutafsiri Qur'ani kishifa inakuwa na sura nyingine kabisa, na ukitafsiri kirahma pia inakuwa katika hali nyingine kabisa. Nitakupa mfano mfupi hapa na ndio naingia upate faida. Ni kwamba Qur'ani hii Allah subhanahu wa ta'ala alivyojalia Kwamba Qur'ani nzima ni shifa na Qur'ani nzima ni rahma. Yaani vile ambavyo unavyoona alivyosema ma huwa shifa wa rahma, usije ukadhani ndugu yangu kwamba eti kutokea juzu ya sura ya kwanza labda mpaka sura ya 50 hii itakuwa ni shifa, kisha kutokea sura ya 50 mpaka sura ya 114 hii itakuwa ni rahma. La, ni kwamba Qur'ani yote kuanzia Alhamdu sura ya kwanza mpaka Qul a'udhu birabbin nasi sura ya 114 yote ni shifa. Lakini pia Qur'ani yote kuanzia Alhamdu sura ya kwanza mpaka sura ya 114 yote ni rahma. Cha msingi ni kwamba ukiitumia kwa rahma inakuwa ni rahma, ukiitumia kwa shifa inakuwa ni shifa. Ni fani hizi muhimu kwako wewe ni kujifunza hizi fani ili zipate kukuongoza kwa taufiki yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ndiyo maana ya kipindi hichi kwamba tuone maajabu ya Qur'ani na manufaa yake. Sasa tukaiangalie aya katika Suratu Zumar, tukaangalie aya hii. Naanza na aya hii Suratu Zumar ili nikuonyeshe kitu kizuri hapa kwenye Qur'an. Aya nambari 53. Aya nambari 53 Suratu Zumar. Aya hii ukitaka uipate raha yake na uipate hasa namna ilivyo, inakuomba tena uanze kwanza na Suratu Furqan, ufungue sura ya Furqan aya nambari 68, alafu uanze hapo kwenye Furqani aya nambari 68. Ukitoka hapo ukija kwenye Zumar aya nambari 53, hapo sasa unapata matokeo mazuri sana aya hii. Na mimi naanza kwenye Furqan 68, alafu kisha nakuleta hapa mahali ambako tunakusudia tupate faida hapa insha Allahu taala.